Mimi nina taarifa ya kujiuzuru kwa rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini, Bwana Joe Anea, na barua yake imejieleza sababu za kujiuzuru kwake. Kwanza hajajiuzuru, amepumzika miezi 6 kutokana na sababu za kiafya, anaenda kwenye matibabu. Swala la kuwa kwake raia au kutokuwa kwake raia ni la mamlaka nyingine, sio la kwangu mimi. Na wakati yeye anagombea, kuna vigezo ambavyo Baraza la Michezo la Taifa linaangalia. Kwa hiyo hilo siwezi kulisemea, lina mamlaka nyingine ya kuisemea ambayo ni mamlaka ya uhamiaji. Wao ndo wanaodili na masuala ya uraia wa wananchi, mtu ambaye ni raia ni nani na sio raia ni nani. Lakini kwa maelezo nilionayo kwa maandishi ofisini kwangu, ameomba kupumzika kwa sababu ya kwenda kwenye matibabu. Na ndo kwa sasa hicho ndo kinachoendelea kwamba ameomba apumzike kabisa. Wakati huo makamu wa rais ataendelea, kwa sababu ni wanaenda kikatiba. Katiba yao iko well stipulated kwamba unapokuwa huwezi kuperform majukumu kwa muda fulani, ni bora useme wazi na ukae pembeni kabisa, isiwe ifike mahali hata kumconsult hawamconsult. Ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti anafanya maamuzi yote. Hiyo ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo ingekuwa labda yuko on na off, angeweza kuendelea wakati huo huo hajaandika barua, lakini amejiona anahitaji fully total rest, total exemption kwenye kazi kwa ajili ya kuendelea kushughulikia masuala yake. Kumbukwe kwamba kwa sasa shughuli nyingi za ngumi za kulipwa za wazi zinafanywa na kamati ya Olympic Tanzania. Utaona hata sasa hivi wako kwenye maandalizi ya kwenda kwenye mashindano ya Tokyo, wako wanaenda kwenye qualifiers. Ni kamati ya Olympic kwa kushirikiana na baraza na wizara ndo tunahangaika kutafuta fund na kila kitu, kwa sababu ngumi za wazi kimataifa IOC walikuwa wamewafungia kwa kipindi kirefu. Baadaye IOC wakaona sio afya kuwafungia ngumi wakati wachezaji ndio wanaoumia, wakati wenye matatizo ni viongozi wa ngumi. Kwa maana hiyo majukumu ya ngumi yakakasimiwa kwa kamati ya Olympic ya kimataifa, lakini na kwa nchi mwanachama pia wanatakiwa kufanya hivyo. Kwa hapa tunapozungumza sasa hizi kuna majukumu mengine ambayo yanabebwa na kamati ya Olympic, japo hawajawapora majukumu yao moja kwa moja, mengine bado wanayafanya. Malalamiko haya tuliyapokea, na changamoto ni zile zile za kukosekana kwa utashi wa viongozi katika swala la kuendesha shughuli zao za michezo. Tuliwaita, tumezungumza nao na bado tuko kwenye mchakato wa kuendelea kukaa nao na kuzungumza nao, kwa sababu kwa sasa tumefocus kabisa kwenye swala zima la qualification ya Olympic na mambo mengine. Nadhani tukimaliza hapo sasa tutakuwa na mengine mengi ya kuchukua hatua kwa ajili ya kuleta harmony kwenye situation, kwenye mambo ya ngumi, na ni mchezo ambao kwa kweli tunautegemea. Individual games kwa Tanzania tunazitegemea kwa sababu hata gharama zake za kufanya sio kubwa kama team games.